Taarifa zimeweza kutufikia ya kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa sasa amefungiwa kuweza kufungua chama chake. William Ruto amefanya kila awezalo ndipo kumzuia mpaka kufunga ofisi za Registrar of Political Parties so that Rigathi Gachagua cannot open his political party. He cannot register his political party. Now, according to the latest meetings that Rigathi Gachagua has been holding with the NARC party leader Martha Karua, intel that we are receiving from Wamunyoro is that Gachagua is buying Martha Karua's party, the NARC Kenya party. Now, is this the right move for Gachagua? I think it is. Why should we say it is? Because currently, the party, NARC Kenya, is a party that, yes, its popularity has been deemed in the Mount Kenya region. But it has been deemed because there has been no advocates for the party. There have been no noise makers for the party. There has been no people trying to make noise for that party, to revive that party. Are we together? Now, one thing that I'm asking myself, is Martha Karua going to accept to allow Rigathi Gachagua field the NARC party as the party for himself, or he will be an assistant to Martha Karua in the said party? Because we all know Martha Karua, she is one of the greatest iron ladies and political female politicians that we have in the Republic of Kenya. She has done her best. And Martha Karua believes that there might be a chance for her also to run for the top office come the year 2027. She believes that if not that, Uhuru Muigai Kenyatta stole what was hers. Because she believed that after Mwai Kibaki, Martha Karua believed that she was supposed to be the president of the Republic of Kenya, but that was taken away from her. The NARC party has been there since the year 2002. It has been making headlines for a very long time. It is the party that was used to put the Rainbow Coalition in government. Are we together? Right now, Rigathi Gachagua has been telling the people of the Mount Kenya region, "I am bringing an earthquake to you. Nina mikakati ya chama ambacho napanga kukileta." Rigathi Gachagua together with his allies from November mwaka uliopita, mwaka wa 2024, they have been trying, wamekuwa wakijaribu kwa kiasi kikubwa kuweza kuregister a political party. Lakini cha kushangaza ni kwamba they have met a lot of stumbling blocks. Maana Rais William Ruto amesisitizia the Office of Registrar of Political Parties that Rigathi Gachagua or his ally who tries to register a party should not be allowed. Because William Ruto anauoga, anajua ya kwamba chama cha Rigathi Gachagua kitakapoletwa kitakuwa ni chama ambacho kitakuwa na ushawishi mkubwa sana haswa katika eneo la Mlima Kenya. So anataka kuweza kuwafungia kuweza kuregister vyama kabla ya 2026, ndipo chama chake cha UDA kikuwe kimefanya kurecruit watu ya kutosha. Chama cha UDA kikuwe kishafanya grassroots selection, kishaji market to the fullest in the Mount Kenya region. Tuko pamoja. But Rigathi Gachagua has realized that he must come with a counter plan. Na counter plan ni wakati alikutana na Martha Karua kwa mara ya kwanza mwezi Januari. Kumbuka kule Kirinyaga wakati alikwenda kule kwa ajili ya kunywa chai na kuweza kuongea na kuzungumza na Martha Karua. That meeting was the first meeting that they held. Gachagua akionyesha in public now, tumekuwa tukiongea behind the scenes, but now we are public. One thing that is going to happen, I am taking over the NARC party and Martha Karua will be my partner, and we as the sons and daughter, as the son and daughter of the mountain, will now start campaigning and popularizing our chama in the Mount Kenya region. Ukitazama UDA mpaka ilifikia point ikaweza kucancel its grassroots election in the Mount Kenya region, kwa sababu imegundua there is no place for them in the Mount Kenya region. So if there is no place for them in the Mount Kenya region, somebody needs to fill that gap, and that gap can't be filled by akina Jeremiah Kioni, people who don't understand how to sell the Jubilee ideology. So Gachagua has to come with a plan. We were told that the party that was supposed to be launched was the People's Liberation Party, PLP. Chama cha NARC Kenya kilikuwa kibadilishwe jina kiitwe hivyo na kiweze kuwa fielded. But Gachagua and Martha Karua held back kwa sababu they realized that tukiweza kuannounce mapema chama chetu kitapitia shida nyingi sana chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Tukiweza kuannounce mikakati yetu, we will be haunted by William Ruto and his goons. Wa make sure hata ofisi tukifungua za chama wamefunga, wamefanya kila wawezalo ndipo kuweza kutuscare off from making a step in the political arena. So let's just continue kuweka watu in the mood of waiting. But truth be told, the meetings that have been held between Rigathi Gachagua and Martha Karua are meetings that you all should be worried about. Martha Karua is a strategist. She's a politician with a PhD in politics, though she has not succeeded in getting some of the top seats in the republic, but she has always been a strategist. She has always been an advocate of good governance. So her forging paths with the right people and bringing the right people into the circle of Rigathi Gachagua is what Rigathi Gachagua has been counting on. I tell you, leave the fact that Gachagua was the deputy president. Martha Karua ana ushawishi mkubwa sana kumliko Gachagua ikija in the political inner circles, kwa sababu yeye alikuwa anajihusisha, amejihusisha na serikali ya Moi, akajihusisha na serikali ya Kibaki na ya Uhuru bado alikuwepo, hii ya William Ruto yupo bado. Huyo ndiye Martha Karua, the Iron Lady. So kwa sasa chama cha NARC Kenya kipo chini ya uongozi wa Rigathi Gachagua, lakini mbona wasiannounce hiki chama mapema? Wanangoja mpaka tuwafikie nusu ya mwaka wa 2025 ambapo sasa watakuwa washajua mwelekeo wao, because a lot of people will have made their declaration and their way forward in terms of the seats and who they will be supporting come the year 2027. And kawaida wanasema who loves last, last best. So they are counting on the mistakes of William Ruto and the UDA party. Lakini now wamepanga the time that they struck, it will be fatal, it will be disastrous, and it will be venomous. Tuko pamoja. Muungano wa Rigathi Gachagua na Martha Karua ni muungano ambao ni wa kupigiwa mfano, putting their differences aside for the sake of the republic. So we are waiting to see Gachagua akichukua NARC Kenya itafikia wapi? Remember, vyama tofauti kwa sasa vishaingia katika huu muungano. Tuko na chama cha Wiper, tuna chama cha DAP ambacho ni cha Eugene Wamalwa, Wiper ya Kalonzo. Tuna pia New ya Peter Munya. Kuna chama cha Basi ambacho ni cha Kiraitu Murungi ambaye anajaribu kucheza kadi zote mbili. Tuna chama cha DP ambacho ni chama cha Justin Muturi. Vyama vinaendelea kuja katika muungano huu wa Wamunyoro. So ila chama kikubwa ambacho kitakuwepo pale mbele ni chama cha NARC Kenya. So maswali ni je, how will they pull this off? Remember, William Ruto amejaribu kufunga sana njia zote za hawa watu kuregister political parties, but now they found a second option. The second option is buying already an existing party with structures that are in place. Instead of beginning from the ground, let's buy a party that still exists. And even the Farmers Party, by the way, is there. Ambayo the other day they declared Waititu was the party leader. Mambo ni hayo, mambo yanazidi kufunguka mdogo mdogo, na kukumbusha this is Mugambo TV. Make sure una subscribe. Tuungane katika video zetu zijazo.